Na tu ulivyovaa umependeza kweli yani.
Fresh ndio kawaida yangu mimi.
Kawaida yako yani kutupia.
Miaka yote na miaka za baba yangu mimi kanizaa nikiwa mdogo, nimekulia ndani ya Simba mpaka hadi anafariki mama na baba, bado naipenda Simba tu.
Mwaka gani huu?
Mimi 90 mwaka 81.
Lakini bwana hii style vipi? Hii siku ya kwanza nani alikudesignia?
Hii style sio nimedesigniwa, hii nilipewa Zambia. Mimi unajua nimesafiri na Simba sana. Kuanzia Zambia, nchi ya Kenya, Sport Pesa, tukiwa tumeenda kule tukakaa wiki mbili tumekaa pale kwa ajili ya Simba. Kwa hiyo yote nimezoea changamoto hizi, na hii wamenipa Zambia, nilipewa kama zawadi na kiatu. Kiatu nimemuuzia Chirwa, nilimuuzia Chirwa, alienda kunipa hela ofisini kwao Azam pale.
Kiatu cha kuchezea mpira au?
Kiatu cha kuchezea mpira nimemuuzia 300,000 Chirwa yule.
Obrey Chirwa, Wanamungo.
Nilipewa dhahabu kabisa kipindi akiwa anachezea Azam.
Wewe unaitwa nani?
Naitwa Saidi mzee wa Simba, yaani ukimsikia Saidi mzee wa Simba ndio mimi.
Haya, Saidi mzee wa Simba. Mimi nimependa ulivyovaa, maana ulipofika tu nakwambia bwana umependeza, ukanijibu ukaniambia ni kawaida yako. Mimi nataka nijue kwa huu ushindi ambao leo mmeupata wa magoli 3-0 dhidi ya Mbeya City ambao kule kwao waliwafunga goli 1.
Kikubwa tumepata na tumefurahi. Tumeona changamoto na sasa hivi changamoto kubwa, si unajua hapa katikati kuna watu wanaachwa, wanatakiwa waachwe, wanaonyesha press zao kwa kasi kwa sababu ligi imeshaisha. Ina maana sio ligi imeisha, ina maana tumeshaacha watu wakachukue maembe machanga, wanaokota maembe machanga.
Kwa maana gani?
Kwa hiyo sisi tupo sawa.
Wakina nani hao wanaokota maembe machanga mlioacha?
Wako watu wanaokota maembe machanga. Kwa hiyo msimu unaokuja ni wa maembe yetu yaliyokomaa. Kwa hiyo haitupi pressure yote.
Unazungumzia mtani kupewa ubingwa jana?
Ndio huyo huyo namzungumzia kwa sababu yani leo nachokueleza kabisa, yani yeye yupo kwenye msimu wa maembe machanga, anaokota maembe machanga. Msimu unaokuja ni maembe yaliyokomaa, ni zamu ya Simba.
Wamechukua ubingwa kwa idadi ya magoli ambayo na nyinyi mmeyapata leo kwa Mbeya City. Wamewafunga magoli 3-0 ambao magoli mawili kutoka kwa Fiston Kalala Mayele, goli moja katoka kwa Chico Ushindi. Kama vile kwenu leo ilivyokuwa magoli mawili kwa Pape Ousmane Sakho, moja kutoka kwa Peter Banda.
Yani kwa kikubwa mimi nisemeje, ushindi wa leo kwanza umewafanya wana Simba, alafu cha pili ushindi wa leo umewafanya wana Simba wamekuwa na burudani sana. Unajua mimi sisemi uongo, hata huku tunatoka kama mimi saizi na washa pikipiki yangu, bendera huwa inapepea, bendera yote nyekundu. Ukipita barabarani wanakuambia unaenda kushangilia nini huko? Sasa unajiuliza, sisi tumekaa ndani ya Simba, uwezi ukashangaa Simba tokeo la kwanza hili tu limetutokea. Je, waliokula maharage miaka 4 wanasota wanakula maharage tu hawajawahi kuonja nyama. Leo wanaonja nyama tu imegeuka kelele mtaani, hatukai kwenye vijiwe vya kahawa kila kona. Lakini sisi tupo, tumeyazoea maisha hayo, tutapambana, wasubiri msimu ujao.
Yaani wanakushangaa na kuambia kwamba leo umekuja kuangalia boli kwamba Simba anacheza na Mbeya City, unafuata nini?
Yani huku unafuata nini? Wanakuambia unafuata nini uwanjani?
Kwamba hamna unachokigombania.
Ndio. Yaani hamna ambacho unachogombania, unawakuta wanakuzomea njiani unafuata nini? Lakini sisi tuna moyo na klabu yetu, hata ndio maana na wasi wana Simba wawe na imani. Hizi klabu zimezaliwa na wazazi wetu, tumezikuta. Kwa hiyo sisi tutapambana mpaka hadi kufa. Labda sisi ndo tufe, tutaziacha hizi klabu, lakini nguvu zote tutaelekeza kwenye hizi klabu.
Moses Phiri leo amekuwepo hapa uwanjani. Amekuja kuangalia mazingira nini, sijui unanielewa. Wana Simba nimesikia wengine wakawa wanasema pale, bwana tumemuona kwa macho yetu, hataki kusimuliwa tena na watu baada ya jana kutambulishwa. Wewe umemuona kwanza?
Mimi nimemuona live, kaja na afisa habari wetu, amefika jukwani kakaa, nimemshuhudia mimi na macho, wala sio kushuhudiwa. Mimi jana kwenye magrupu nimeingia, nikaa siamini, nikasema leo ngoja kwanza. Mara ya kwanza nimekutana naye nje kwenye gari, nikamsubiri kule juu tena kafika VIP, kakaa na afisa habari wetu, tumedhibitisha kila kitu. Kwa hiyo mimi na uhakika wale wanayokopi, kuna wenzetu wanayokopi, wanaenda uwanja wa ndege, wanaenda kukaa wanapiga picha.
Kuna wanakopa kina nani hao?
Wapo wanaenda kupiga picha, baadaye wanakuta kitu kimeshachukuliwa, watu wameshatambaa na joka lao. Kwa hiyo ndio hali zao wanazoendelea nazo.
Sasa unahisi atakuja kuongeza nini ndani ya kikosi cha Simba Sports Club?
Bwana yule mtu ana miguu, nimechungulia klipu zake kwenye YouTube, nimeingia mpaka hadi mimi mwenyewe nimechoka. Nimechoka kabisa vitu anavyovifanya. Akikata pande, ndio maana hata pale tulikuwa tunamwambia bwana, tunaona watu kabisa, mtu anapiga chenga anatakiwa amalize, anachelewesha. Tunamwambia tuvue nguo tukupe ufanye mambo.
Yaani mnaambia mvue nguo nyinyi mpe aingie uwanjani.
Tuvue nguo jezi tumpe ingie uwanjani afanye mambo, kwa sababu unamuona mtu anakosea goli hilo hapo, anapangwa kabisa, anaachia. Ndio inayotuumiza sisi.
Katika yale magoli matatu yaliyofungwa leo, lipi goli bora sana kwako?
Mimi magoli yote kwangu ni bora. Sina, unajua mimi nawapenda wachezaji wangu, lakini wale wanaokuwa wanakosea Lazima wale dawa. Ndio kawaida ya mashabiki. Ukikosea mchezaji lazima upigwe dawa. Ndio maana mchezaji wa shabiki wa 10 yani si ndio wachezaji wa 12. Tunamaliza mambo yote. Yani ina maana umekosea kidogo, si lazima maneno ya kufate.
Kwa hiyo hakuna dawa ya kumuingiza mtu, yani ya kumpa mtu.
Hamna dawa kumuingiza mtu. Hamna haja ya kumpa mtu sindano.
Bado mimi sijamalizana na wewe bwana.
Kwa nini?
Bado nipo hapa. Bwana, kwa mtani jana alivyochukua ubingwa. Kwanza wewe ulikuwa uko wapi na unamwambia nini mtani baada ya kuchukua ubingwa?
Kwanza mimi goli la kwanza tu alivyofunga mimi nilirudi nyumbani, nikaingia chumbani, nikafunga zangu mlango, hata kusikiliza sijasikiliza kwa sababu sikuwa hata na mwenyewe kuangalia mpira huo. Niliingia chimbo kabisa, nikaingia ndani, nikapaki usafi, nikaingia ndani nikalala kimya, hata sikujua. Nimekuja kuambia watu asubuhi kimetokea hivi, kimetokea hivi.
Sasa kwa nini usingeshuhudia mwenyewe kwa macho yako umekuja?
Mimi siwezi kushuhudia, roho ilikuwa inauma. Unajua kitendo walichotufanyia sio cha ungwana.
Kitendo gani?
Alafu kwa sababu yani hata nikiangalia kama hii ligi nimeona kama nyota nyota zimepita mbele, yani mimi nimeona manyota nyota. Kwa nini nayaona manyota nyota? Siamini macho yangu, yani siamini.
Na ndio wimbo ambao jana waliwaimbia wakawa hawaamini macho yao, eti wimbo wenu wameuimba wao jana.
Yani mimi ukweli sikufichi, mpaka hadi sasa hivi siamini. Kilichotokea ni nini? Mimi nimekaa nakula, unakula mayai, kuku rosti, leo watu wanakulazimisha ukale maharage kwa nguvu wakati umezoea kula bata. Unajua imekuwa changamoto kubwa sana. Yaani mimi nalaani mpaka hadi kesho, lakini sisi kwa vile ni mashabiki, shabiki ni mchezaji wa 12. Tupo kwa kila design tutakayopenya, tutaforce wapi wapi tukabe namba zote ili tuweze kumaliza kazi zetu. Na tuna uhakika kwa sababu hata mimi unajua alishawahi kuhangaikaga na Mayele. Nikaenda kwa mganga nikamwambia, bwana wewe, hebu fanya Mayele asiteteme hapa, anatusumbua sana.
Wewe huyo.
Alafu baadaye yule mganga kumbe muongo, Mayele akaendelea kutetema. Nikamwambia nipe salio langu.
Ulimpa shilingi ngapi?
Nilimpa 25,000. Nikamwambia nipe salio langu, mimi nitakunyonga mimi. Nipe salio langu.
Na mpaka jana wametetema mara mbili jana.
Hajarudisha. Yeah?
Jana wametetema mara mbili.
Ndio roho imeniuma kwa sababu nilimfuata, hizi mechi zilikuwa zimebakia hapa katikati mbili ziishe. Nikamfuata nikamwambia hebu fanya mipango kule ngoma hii kaza. Yule kaachia, roho imeniuma mpaka hadi sasa hivi kipo moyoni. Nikamfuata nikamchukua hela yangu 25,000 yangu. Nikamwambia mimi bila hivyo mzee wewe kumbe sio mtaalamu, wewe unaniogopea mimi. Wakati nimekwambia mtu asiteteme umemruhusu ateteme.
Sasa kuja kwa Moses Phiri unawaambia nini Yanga ambao ni watani wako?
Mimi nawaambia wajipange, huu ni moto, ni moto, ni moto wa kasi. Unajua sisi siku zote kikubwa Mungu anatujalia. Tukimshusha mchezaji, sio kama wao wanashusha, wanarudia alafu yanakata moto kama Makambo alivyochukuliwa alikuwa anachochea sana, anatujambisha, mwishoni kakata moto, hayupo tena.
Nani tena mwenzangu?
Kwa hiyo sisi hatuchukui hicho. Si umeona tumekaa na Morrison, uongozi ukatizama ukaona mbona kama kuna kidogo huyu mtu hayupo stress, hebu ngoja tu tumpaki kwanza kama
Hayupo nini huyu mtu?
kidogo kama yani hakumuelewa elewa vizuri, lazima uongozi wetu utambue mambo kama hayo. Na ndio ya muhimu. Wamekaa kidogo wakamcheki strong zake, wakamtizama kona kona zake, wakamwona huyu hatumuelewi, hebu apaki kwanza kidogo, atulie. Huwa ufukuzwi kama wewe ondoka, utupiwe virago nje, unaambiwa wewe tulia hapo, mambo mengine yaendelee.
Mambo mengine yaendelee. Mimi nikushukuru.
Asante sana.
Blaza, nikwambia kweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea tunalinda. Angalia mtu kama huyu hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha hadi matendo.
Utaua bwana. Na hii yote kutoka nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma.
Simba.
Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo?
Hatari.
Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyoshe huyu.
Wewe, wewe.